Wananiita RT kama kawa nyuma ya MIC. Katika mpango mzima wa Mwanga wa Sanaa siku ya leo, mtu wangu, niko na Reimz na Dizo. Je, ungependa kufahamu mengi kuwahusu? Tegea mtu wangu, usininyime data.
Yeah. Ooh, ooh, ooh. Yeah. Today here we are, tumepatiana, we get in love, tunapendezana. Sina ubishi kwangu wewe ndo chenda chema, umeniteka mwili damu na mtima, shanipaga nuru mboni zeze kona. Ah.
Ya, vipi Dizo?
Poa poa sana.
Karibuni sana katika BMTV Kenya.
Asante.
Asante, asante.
Ya, swali la kwanza mimi huwa ni ujieleze kwanza. Je, Reimz ni nani?
Reimz ni msanii mwenye ameanza kukuja hivi,
Anakuja vizuri, si ndio?
anakuja vizuri. Majina yangu kamili naitwa Stella Rembo. Naishi Watamu, lakini nyumbani kabisa ni Western kule Bungoma. Nilianza kujiintroduce kwa music nikiwa Nairobi, nilikuwa nimeenda shule. Sasa tulikuwa tunafanya zoezi pale Kasarani. Tukizunguka ni alafu Vicky Pondis ndo alikuwa anatufanyia mazoezi sana. Sasa ni Vicky ndo aliniambia, alinieka moyo yani niendelee na music. Sasa venye nilirudi Coast nikapatana na wavulana wengine chipukizi kina Vasdon, Opti, tukajiunga nao tukatoa ngoma ya kwanza inajiita Hapo, iko YouTube. After hapo tukatoa Give Me More, then Baby Love, alafu sasa ndo nikafanya na Dizo hii The One, ile ndo imetuleta hapa sasa.
Na unaimba style gani ya mziki?
Mi naimba Bongo Secular.
Dizo kama kawa inakuwaje?
Poa poa sana.
Ya, Dizo ni nani? Tueleze kwa kifupi.
Dizo ni msanii Bongo Flava, nilianza mziki nikiwa tangu primary. Nilikuwa tayari nafanya mziki pole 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 pole, nilipambana na Reimz, kafanya hii The One, ndio imetuleta mpaka hapa BMTV.
Kabla ya kupatana na Reimz, Dizo ulikuwa wapi ama ulikuwa ukifanya nini?
Nilikuwa shule nikisoma huku nikifanya mziki, fanya video kama tatu hivi. Kuna moja The Show Me Love na nyingine inaitwa Anisa. Yes, hizo ndio nilikuwa nikifanya hiyo time mpaka sasa imefikia BMTV naendelea.
Na hii ngoma ambayo mlifanya pamoja collab, mlifanyia wapi?
Tulifanyia huku huku Malindi kwa producer anaitwa Sango. Passion, sorry.
Kwa Mkomu Sango.
Ndio, sasa
Sango.
Ya, wenyewe wanaita Mkomu ama Mkongwe. Sasa mnaweza kutuimbia kidogo kwa kifupi?
ngoma. Sawa, naweza tukaimbia. Today here we are, tumepatiana, we get in love, tunapendezana. Sina ubishi kwangu wewe ndo chenda chema, umenishika mwili damu na mtima, ushanipaga nuru mboni zise kona. Ah, you are my lifeline, the only one who makes me smile, the queen of my dream, do what I needed. But girl, you are the one. I'm sure you are the one.
Tunafanana, tunapendana, tunafanana.
I'm sure you are the one. You are the film of mine.
Mama.
Nimeangalia video yake, hiyo ngoma ni kali sana. Sijui iliwagharimu pesa ngapi?
Ile ngoma kwa ufupi, yani tuseme hatuna hesabu kamili, lakini around kama around 20 hapo, chezea hapo, yani video kama 20.
Ya, na Dizo ni msanii kutoka Malindi, lakini ukiangalia Malindi wako na kasumba ya kuwa muziki wa Malindi hauchezeshwi katika vyombo vya habari. Sijui kwako ishawahi kutokea
Ah, ni kweli, ni kweli. Pia mimi na nikituma chezesha kama leo, kesho hauchezeshwi. Hiyo kasumba iko kweli Malindi.
na umejiuliza ni kwa nini?
Hapo bado hapo.
Na kila mmoja huwa akianza jambo huwa ako na target zake. Je, target zenu ni nini katika uimbaji?
Target ni kufanikiwa kimaisha.
Pengine ungetaka ufanikiweje? Uwe na nyumba, uwe na gari, pengine uwe na watoto wengi, ama unataka kufanikiwa vipi?
Kweli.
Upate pesa, ujipange ndo ukuwe stable kwa life, ndo ujue venye utaanza life yako ukiendelea.
Dizo, target yako nini katika msanaa?
Target yangu ni iwe kufanikiwa, kufungukiwa na biashara, wasaidie wale wengine ambao wanakuwa, pia wasaidie. Kuna wengine wana uwezo wa video, utakuwa yote pia unawasaidia. Kuwainua pia na wao wafikie pale umefikia. Yes.
Reimz, watu wengi husema kuwa wasanii wa kike ni wahuni. Unasemaje?
Hiyo nakataa. Ni uongo hiyo. Inategemea kama wewe ni msanii wa kike, umejikubali. Kuna majaribu, lakini sasa ina depend na wewe mwenyewe. Kama umejieka kabisa, hakuna mtu atajaribu kukucontrol. Manake kuna vitu vingi unaweza taka kufanya, maybe kama uko in a relationship, sasa mi naweza imba na huyu, kuna venye director anaweza kuambia fanya hii, fanya hii, alafu maybe ule boy wako anakuambia usimshike nini, sasa unaona vitu kama hizo. Sasa kama hawezi kuelewa, inabidi umejicontrol mwenyewe. Bora wewe ndo unajua kitu unatafuta.
Na je, boy wako anaweza kufanya uache kuimba pengine?
Azi, hapana. Asiponielewa ni hivyo.
Kama hataki abaki kwa mamake. Sawa. So Dizo, ukiangalia unafanya vizuri sana na kama ulivyosema kuwa umeanza kuimba ukiwa shule. Je, ulipoanza kuimba wazazi wako walikupokeaje ama walikuchukuliaje?
Wazazi mwanzo mwanzo walikuwa na shida, lakini walipoona na progress vizuri, watu wanampenda mziki, kile nafanya watu wanapenda, wao pia nao wakapenda pia. Sema ni sawa, waendelea tu na mziki.
Kwa hivyo sasa hii tutarajie nini kutoka kwa Dizo pengine miaka ijayo?
Tarajieni vitu vikubwa, kuna vitu vaja yani, kuna vitu vinakuja vikubwa.
Na ukiangalia Kenya kuna wasanii wengi wakubwa. Reimz, Kenya kuna wasanii wengi wa kike wakubwa wakubwa. Je, ni yupi ambao ungetaka ufikie level yake pengine?
Nadia Mukami.
Kwa nini?
Nadia Mukami nilimjua toka nikiwa form 4. In fact ni yeye alifanya nikaanza kupenda music. 'Cause at first nikiwa high school nilikuwa prefect wa entertainment. Sasa ile matime ya function walikuwa na hire DJs wanakuja shule, wanasimamia zile instruments. Sasa ikanipea moyo mambo na entertainment. Sasa ikafika nyumbani nikawaelezea nataka kuwa DJ, nilianza na hiyo. Sasa ikawa vigumu sana kwa wazazi. Mamangu mwenyewe hakukataa, lakini sasa familia wakasema hawawezi kubali nini. Sasa ikabidi penye nilienda Nairobi ndo nikakutana na Vicky Pondis. Akanitia moyo, nikarudi nikaambia mamangu mi sasa nataka kuimba. Ikabidi amekubali sasa. Kaniuliza pia, aliniuliza ni msanii mgani amekufanya
Uanze kuimba.
uanze kuimba na venye umependa, nikamwambia Nadia Mukami.
Na ukiangalia wasanii wengi hapa Coast kwa ujumla, huwa wakianza kuhit wanahamia Nairobi. Je, wewe unafikiriaje ama je pia wewe utakuwa kama wao?
Hapo ya Nairobi ni mahali ambapo kuna soko kule, ile mziki pia ni kubwa compare na huko. Kwa hivyo taangalia hiyo time kama ni huko ta hapa. Yeah.
Na je, muziki ushawahi kukulipa wewe binafsi?
Yeah, mi bado mziki hujanilipa. Yes.
Reimz, ushawahi fanya show yote pengine ukalipwa vizuri ambao hauwezi sahau katika maisha yako?
Bado.
Na je, mnatarajia kufanya nini ama mnatarajia kuorganize show pengine siku za usoni?
Tunatarajia ni hivi venye kulitokea lockdown, lakini kuna place tulikuwa tumeambiwa tuende. Ilikuwa Bamburi Mint Club. Huko ndo tulikuwa tumeambiwa tuende tuperform, alafu na kulaunch nyimbo tumetoa mpya.
Na ukiangalia nyimbo yenu imefanya vizuri sana. Je, pengine mngetarajia kufanya kolabo za kuendelea pengine huko mbeleni ama ndio ni basi?
Yeah, kolabo sawa, tumepanga kolabo. Tutafanya kolabo tena ya pili, sababu hii imefanya vizuri na imani ingine itafanya vizuri zaidi.
Na pengine kuna vijana wengi ama kuna wasanii wengi ambao wangetamani sana kuwafikia level wako.
Mko lakini hawajawahi. Je, mngependa kuwapea ushauri gani? Tukianza na Reimz.
Mi kenye ningetaka kuambia ni wajikaze, manake hakuna kitu kinakuja hivyo rahisi rahisi. Sasa wasiwai give up na maisha, maybe umeambiwa huta make it nini, hapo itabidi umefocus mwenyewe, unajiangalia, unajua ni nini unafuata.
Na Dizo,
Hizo ni hivyo hivyo, watie bidii, wajikaze katika mziki, maana si kitu rahisi. Kwa hivyo watie bidii, wang'ang'ane, alafu mambo yatakuja polepole, watafikia pale tumefikia pia.
muziki huwa uko na changamoto zake, magombano na grudge za kila wakati. Je, ni vitu gani ambavyo ama ni tabia gani za watu watatu ambao huwezi kuzikubali katika industry yako ama katika career yako ya muziki?
Mimi ya kwanza kama hakuna agreement, hapo hatuwezi fanya kazi. Manake naeza kuitisha collab, hatuja agree anything. Ama ifike mahali mtake kufanya kitu fulani, huyu anakuambia usifanye hivi, usifanye hivi. Anataka kuwa ndo ako juu zaidi ya mwingine. Hasa kuelewana ndo kitu muhimu.
Dizo, ni tabia gani ambazo hauzipendi katika muziki?
Tabia ya kwanza kama ile mtu ufupi, yani kuwe tu na kushirikiana. Yes.
So,
Yes, changamoto ambayo napitia kama wazaende studio kufanya audio, producer haku kama ile yani ya kuahidi ahadi za urongo, njoo kesho chukua ngoma yako iko tayari, ukienda bado, kesho kutwa ukienda pia bado, mpaka fika mahali mpaka wewe mwenyewe yani wakorogeka, ndo baadaye ndo wachukua. Yes.
na pengine mtu akitaka kufanya kazi na nyinyi ama angetaka kupata muziki wenu anaweza akupata vipi?
Mi YouTube bwana najiita Reimz Official.
Ya,
YouTube, Facebook najiita Stella Rembo, IG Reimz.
na Dizo?
Muziki wangu mimi unapatikana ukienda Instagram Dizo_Buoy, YouTube Dizo_Buoy, YouTube pia, Facebook pia, search Dizo_Buoy unapata muziki wangu. Na kama pia kuna collab nini hapo hapo tutaongea.
Na Dizo. Nadia Mukami na Otile Brown ni watu ambao wametutia moyo sana kuweza kujiingiza katika sanaa. Si maneno yangu, ni maneno ya Reimz na Dizo_Buoy. Usikose kutufuatilia BMTV Kenya kwa habari zaidi kama hizo.